Wataalamu wa kilimo wamewahimiza wakulima wazao wa mkoa wa Dodoma kufuata maelekezo ya wataalamu na kutumia mbegu bora ili waweze kupata mavuno mengi na hivyo kubadili mfumo wa maisha yao.
Rai hiyo imetolewa katika kata ya Kikombo kwenye manispaa ya Dodoma na mratibu wa mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kanda ya kati, Bwana Elirehema Swai, wakati wa tathmini ya mradi ilipofanyika na kuwazawadia wakulima waliofanya vizuri katika msimu huu.
Na namna tunavyoendelea kutekeleza shughuli zetu za kilimo. Nataka nirudie tena, mkiona mikoa ambayo imepiga hatua, watu wanachapa kazi. Mama anabeba majani ya ng'ombe, anahudumia ng'ombe kutoka saa 11, na ukifika utaona mabadiliko katika maisha yao. Watoto wanasoma, wanaishi maisha mazuri na wako Tanzania hapa.
Mapema katika risala yake, afisa tawala wa mradi huo Bibi Benedikta Kimbe amesema mradi ulitoa mbegu bora za kilimo, lakini ni wakulima wachache tu ndio waliotumia mbegu hizo na hivyo kusababisha kupatikana kwa mazao hafifu.
Kuna idadi kubwa ya wananchi ambao wanaonekana walipewa mbegu, lakini ukipitia mashambani walioweza kupanda zile mbegu ni wachache. Ni wachache, wengine hawajapanda zile mbegu kwa changamoto ya kwamba hawako tayari kufuata masharti wanayopewa na wataalamu.
Mmoja wa wakulima waliofuata maelekezo ya wataalam na kutumia mbegu bora, Bi Ana Mpolo, amewaasa wakulima wenzake kutokuwa wakaidi kwa kuwa maelekezo yanayotolewa ni kwa ajili ya manufaa yao wenyewe.
Nimepewa hii mbegu, nimeipanda kitaalamu. Yaani ukipanda kitaalamu, yani hata ukilima heka moja, yani unapata mazao. Yani inazaa vizuri sana. Na ukipalilia tu vizuri, ung'olee vizuri, inatoa mazao. Kwa hiyo mi naona kwangu, yani nanufaika, ninapata mazao yani mazuri ya kutosha.
Kupitia mradi huo, wakulima zaidi ya 400 katika kata ya Kikombo walipewa mbegu bora za uwele, mtama na alizeti. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.